ARAFAH ni lini? Arafa ni siku ya 9 katika masiku 10 haya yaliyoapiwa na Mwenyezi Mungu, walfajri wa layalin ashr. Kwa hivyo hisabu siku ya kwanza mpaka siku ya 9 ndio siku ya Arafa. Nazungumza lugha hii ili tuelewe kwamba Mungu wetu si dhalim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa wasfuhu bidhalim istihala, kusifika kwamba ni dhalim ni muhali. Kadha lahu an yulima al-atfala wa wasfuhu bidhalim istihala. Ulama wote wa Islamic Sharia waeleza kwamba Arafa ni siku ya 9 katika masiku haya 10. Mbona wasieleze kwamba Arafa ni siku ile mahujaji wasimama? Kwa sababu usije ukasema kwamba Mungu ni dhalim. Mungu ni dhalim, amedhulumu watu wengine Waislamu katika hii dunia watakuwa hawaipati hiyo siku. Mwenyezi Mungu si dhalim. Inna Allaha la yudhi'u amala amilin minkum min dhakarin au untha. Mwenyezi Mungu hapitishi patupu amali ya mtu yoyote, wala Mwenyezi Mungu hakuweka amal ambayo ni ya dunia mzima, kila Muislamu aweza kuipata pale alipo, ikawa kuna wengine watadhulumika wasiipate. La hasha wakala. Hili latufungulia mlango wa kielimu kwamba amal tulizonazo katika Uislamu, pana amal nisabi na pana amal umumi. Amal nisabi, amal according to, labda tutumie lugha hiyo, kwa nisba ya amali hini huwezi ukaipata ila sehemu fulani. Amali hini huwezi ukaipata ila sehemu fulani. Huwezi wewe ukaweka Al-Kaaba hapa ukazunguka mara saba ukasema umefanya haji. Amali ya haji haipatikani Kenya wala Tanzania wala wapi ila uende Makka. Kwa hivyo amali ya haji ambayo ni nguzo katika nguzo za Uislamu ni amalun nisabi. According to hajj haipatikani, kwa nisba ya amali ya haji haipatikani illa Makka. Na pana amali ambazo ni umumi, mfano wa siku ya Arafa. Siku ya Arafa ni siku yenye fadhila umumi, si nisabi. Umumi bimaana hupatikana katika dunia mzima siku hii. Kenya Arafa iko, Tanzania Arafa iko, China iko. Kwa wale ambao Makka itakuwa ni mchana, kwa wao ni usiku. Kukipambazuka siku ya pili huku kumepinduka, wao siku yao ya Arafa wanayo, kwa sababu Mwenyezi Mungu si dhalim. Lau ingelikuwa yaumu Arafa ni yaumun nisabi, ni siku kwa nisba ya walioko sehemu fulani ndio waipata, wakifuata kule itakuwa Mwenyezi Mungu tushamwekea kocha ni Makka. Hivi ina maana ya Mola wetu kuna watu wengine watakuwa hawaipati hii siku? La, ndio ulama wote wa sharia kwa fiqihi kwa madhhabu yote wakisema huwa al-yawmu at-tasi'u, siku ya Arafa ni siku ya tisia. Wakati utakapowahesabia watu siku tisia zisiwe katika siku 10, Mwenyezi Mungu hakusema walfajri wala layalin tusu. Mwenyezi Mungu alisema walfajri wa layalin ashr, na hapa na alfajiri na hapa na masiku 10. Kwa hivyo faqihi yoyote, skola yoyote wa Kiislamu wanaotegemewa katika dini, wa madhhabu yote unaoyajua wewe, waizungumza siku ya Arafa ni siku ya tisia katika mwezi wa Dhulhijja.